Whatever Film Production.
E bwana, mambo vipi popote pale ulipo, karibu katika Inside Bongo World, mpango mzima ambao tunafanya nini? Tunapiga msasa tasnia ya uigizaji nchini Tanzania na kuletea wewe zaidi ya mahojiano na wasanii ambao unawapenda mtu wangu. Tunafanya hivi kuhakikisha kwamba umeweza kujua maisha yao ya sanaa, maisha yao ya nyumbani na mbali na sanaa, wanapendaga kufanyaga nini? Mtu wangu, inaitwa Next Level ya Bongo World. Mtu mzima kama kawaida niite Silver. Wiki hii tuko na nani?
Whatever Film Production.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Je, Riyama Ally amekuwa kwenye game kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Anazungumzia kuhusiana na jina linalotambulika na sura inayouza mtu mzima. So stand by, come with me tuweze kumwona anafanya yake akiwa kwenye set.
Mama, mimi naona kwamba tangu kufika kwangu sasa muda umesonga. Nilikuwa nahitaji ile mizigo nusu.
Biashara haikwenda kama vile mimi nilivyofikiria. Sikufichi mwanangu, sina, sijapata, lakini
Sawa, pamoja na hayo mama, basi naomba nipe hata nusu ya ile pesa.
sina kitu kinaitwa pesa, sina.
Hey!
Mambo vipi kaka?
Salamu salamu.
Samahani, samahani tumeingia kwenye set yenu. Mambo vipi? Hii inaitwa Inside Bongo World na kama kawaida tunafanya nini? Tunafanya mahojiano kwenye set. Sorry Ama, mashabiki wako wanataka kujua kuhusiana na maisha yako ya uigizaji, lakini kwanza nataka tuanze kuzungumzia ni kitu gani ambacho unafanya hii leo.
Mm. Hii leo nafanya filamu inaitwa Unforgettable Life.
Ndio storyline ni gani unacheza kama nani?
Nimecheza kama mama wa mhusika mkuu.
Ilikuwaje wewe kabla utambulike kwenye nini? Changamoto gani ambazo ulikumbana nazo?
Changamoto ni nyingi katika maisha, upande wowote wa kazi ambao unafanya, lakini kwangu mimi changamoto ilikuwa ni mtihani mpaka kufika hapa nilipo, kwa sababu tulikuwa kwenye makundi na wasanii wazuri walikuwa wengi.
Ah. Aha. Ah. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa inapotolewa kazi inabidi mfanye pale competition, anayeweza kufit ndo anaweza kufanya kazi.
Mm. Ah. Okay. Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, bahati iliniangukia na nikaweza kufanya, lakini changamoto ni nyingi, kwa sababu kama mko wengi kwenye kushindana, akashinda mmoja, kibinadamu kuna ile.
Mm. Ah. Ah. Nataka kujua siri yako ni gani ambayo inafanya kila role ukipewa na unaitoa vizuri sana. Huwa ni kitu gani ambacho huwa unacho?
Kitu ambacho niko nacho ni nidhamu ambayo mwalimu wangu alinifundisha. Alinifundisha mwalimu wangu kwamba nitakuja kuwa star.
Mm.
Je, nikija kuwa star nitaishi vipi?
Mm.
Kuna vitu vingi sana vitabadilika, lakini aliniambia kwamba kujikweza kutanishusha, lakini kazi zangu ndo zinikweze.
Mm. Wow.
Nifanye kazi nzuri ili watu waweze kunipenda kupitia kazi zangu.
Okay. Ah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na akaniambia kuhusu swala la dharau.
Mm. Ah, okay.
Akaniambia ni mwiko kudharau mtu anayejua asiyejua, kwa sababu hata we ulianza ukiwa hujui, lakini sasa unakwenda kufikia kwenye kujua.
Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo pia usije ukadharau asiyejua.
Ah. Mtu mzito, tuko na Riyama kwenye show, tumeweza kuzungumza naye kuhusiana na life yake katika uigizaji, na sasa nataka tupumzike, tutakaporejea nataka tuzungumzie kuhusiana na maisha yake ya nyumbani. So stand by, mtu wangu, tunarudi baada ya muda usio mrefu.
Bwana, karibu tena basi, tunaendelea na mahojiano, tuko na Riyama kwenye show na ametuonyesha jinsi anavyofanya kazi zake na sasa tuko nyumbani kwake. Karibu tena kwenye show.
Asante.
Hao mashabiki wako wanataka kujua kabla upate umaarufu kwenye show ama kwenye uigizaji, maisha yako yalikuwaje? Ulizaliwa wapi? Ulikulia wapi? Ulikwenda shule wapi? Tukianzia hapo.
Mimi bwana mseto. Nikisema mseto namaanisha nimekulia sehemu mbili tofauti.
Ndio.
Dar es Salaam, yani Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Okay.
Nimezaliwa Zanzibar. Zamani hospitali ilikuwa inaitwa V Island. Sasa hivi inaitwa Mnazi Mmoja.
Mm. Mm.
Mwaka 79.
Mhm.
Nikasomea hapa Dar es Salaam.
Mm.
Darasa la kwanza nilianzia Mzimuni.
Ah.
Lakini isikushangaze, nimesoma shule nyingi sana.
Wow, wow, wow.
Nimesoma Mwananyamala Kisiwani, nimesoma Makurumla, nimesoma Mnazi Mmoja, nimesoma Darajani Zanzibar Kajificheni.
Mm.
Kwa hiyo huwa nashindwa kusema nilisoma shule fulani, kwa sababu kuna watu pia nilisoma shule nyingine.
Mm.
Kwa hiyo napoulizwa shule lazima nizitaje shule zote nilizosoma.
Ah. Zote.
Kwa sababu mtu asema, mimi nilisoma naye sehemu fulani, Riyama anaongopa.
Ni
Kumbe shule zote zile nilisoma.
ah, ulipitia. Okay, nieleze maisha yako yalikuwaje ya utotoni?
Na yote ilikuwa kwa sababu ya kuhama.
Kwa mama. Okay.
Mwanzo tulikuwa tunakaa Magomeni Mapipa, nikawa nasoma Mzimni.
Mm. Mm.
Tulivyohamia Magomeni Kagera, unajua utoto tena mama, unaogopa barabara, nikawa nasoma Makurumla.
Mm. Mm. Okay.
Nikaja kukaa na dada yangu Mwananyamala, ikabidi nikawa nasoma Mwananyamala.
Wow. Wow, wow.
Na Mnazi Mmoja nilikuwa nakaa na mamangu mdogo Faya pale. Kwa hiyo ikabidi nisome Mnazi Mmoja.
Mm.
Kwa hiyo kila mwaka nilikuwa nikikaa huko.
Wow. Unakwenda huku, unakwenda huku, unakwenda huku. Maisha yako yalikuwaje?
Maisha yangu ya utoto.
Eh. Ulikuwa mtoto aina gani?
Mimi nilikuwa mtoto mcheshi sana, nilikuwa mtoto mtundu sana. Nilikuwa napenda sana mdundiko kabla sija, yani ile ni na miaka 7, 6, 8, napenda sana mdundiko.
Ah, ah.
Mamangu amenichapa sana kwa ajili ya mdundiko.
Wow. Wow, wow, wow.
Lakini baadaye akaja kugundua kwamba lazima nipende mdundiko kwa sababu babangu ni Mzaramo.
Ah. Ah.
Akasema, niko na kuchapa bure.
Wow, wow, wow.
Ngoma ni asili yetu.
Ah. Nataka kujua kuna wale marafiki zako ambao ulikuwa nao kipindi kile,
Ndio.
unawakumbuka kabla ya sanaa?
Kabla ya sanaa ama lakini shule ama
Kokote tu, mtaani ama shuleni?
shuleni namkumbuka Pamela Machozi ambaye sasa hivi yuko TANESCO pale.
Ah,
Nilikuwa pia nimesoma na Rabia Mwarami, Mungu amrahamu, tulisoma darasa moja.
ah, aha,
Na katika marafiki zangu ambao tuko toka wadogo namkumbuka Safia Mwanyika, mume anaitwa Mwanyika.
ah, aha, ah,
Namkumbuka Danaota.
ah.
Huyu nilikuwa nikipigwa tu anakuja kupigana. Danaota. Namkumbuka Rehema Ngudu rafiki yangu.
Okay. Mm, mm,
Mpaka kuna movie nilicheza, nikaicheza naitwa Rehema Ngudu. Yaani hawa ni rafiki zaidi ya marafiki, kama ndugu mwingine pia Mwanakombo.
mm.
Wote wako Magomeni Kagera.
Mpaka sasa yani mnakutana ya?
Nawapenda sana, siwezi kusahau.
Unapenda. Yeah, tuzungumzie kuhusiana na familia yako, maisha yako.
Ila kwanza nisigombane jamani na marafiki zangu wengine, wote ni marafiki zangu.
Eh,
Lakini kuna wale ambao nilitoka nao mbali.
ah.
Lakini kwenye sanaa nikakutana na Zainabu Ali na Shani Kidoti. Lakini najua wakorofi sana. Wataniambia hujatutaja tutagoma.
Ah, kumbe ndio maana lazima ulikuwa lazima wataje. Haya, tuzungumzie basi kuhusiana na maisha yako ya nyumbani. Naona uko na kichuna hapa.
Maisha yangu ya
Mhm.
kabebi kangu kapili aka.
Yeah. Naitwa nani?
Mama yangu unaitwa nani? Ankuli zangu. Mwambie.
Tabela.
Nani?
Tabela.
Fatuma Abdalla.
Fatuma Abdalla.
Wewe mamako William Mahali.
Mama yake RIYAMA ALLY.
Ah. What? Eh. Kuna hao mashabiki wako wanataka kujua zaidi. Tell us more kuhusiana na maisha yako ya kimapenzi mapenzi hivi.
Kiurafiki.
Eh.
Mimi ni mwanamke, kwa hiyo lazima siwezi kusema labda sina rafiki au sina, lakini niseme tu kwamba ni mwanamke, niko na mtu, lakini tuko kwenye mipango ya kufikia malengo ya unasema nini?
Mm. Mm. Mm.
Napenda kuitamka lakini hapa limenitoka. Wanasema nini kuidhinisha rasmi, lakini katika yani imani, yani sio sasa kwa kufanya dhambi, bali kwa ni Mungu abariki ndoa.
Okay. Wow, that's good. Tunataka kujua uligundua lini ukikua kwamba una kipaji cha kuigiza ama ilikuja tu ukiwa ushakuwa mtu mzima?
Ndio. Mimi na kipaji toka nikiwa mdogo sana.
Ukiwa mdogo. Wazazi wako walikusupport ama walikukataza?
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.